Mama yake na Diamond Platnumz amefunguka vingi sana kuhusiana na mahusiano ya nyuma ya mwanaye Diamond aka Nasib, lakini pia akaeleza namna ambavyo alivyokuwa akisisitiza Diamond Platnumz kuhusiana na kuoa. Sasa katika swala la Diamond Platnumz kuoa, inasemekana kwamba chaguo la Mama Dangote halikuwa ni Zuchu. Alikuwa akimpenda sana Tanasha na alikuwa na imani Diamond atamuoa Tanasha. Sasa hapo ndipo ambapo kukaingia kigugumizi pamoja na maneno mazito yakaanza kuongelewa. Ndio sababu tunaambiwa kwamba Zuchu pamoja na Mama Dangote kuna namna kama hawako sawa hivi, yaani kuna upepo fulani ambao wao wawili hauendani. Na Zuchu pia amekuwa mara nyingi akizungumza mafumbo mbalimbali na akiongea vijembe vingi ambavyo moja kwa moja vimekuwa vikilenga familia ya Diamond, hasa kwa upande wa kikeni, jinsi ambavyo watu wanasema Zuchu pamoja na familia ya Diamond ni kama vitu viwili ambavyo haviivani hivi, kwa sababu mke wa Diamond Platnumz alikuwa anatarajiwa awe mwingine, lakini Diamond kutokana na mwenyewe mapenzi yake akaamua kumwoa Zuchu. So hii hapa ni story kubwa ambayo ina trend zaidi huko mitandaoni kwa sasa hivi. Mashabiki mbalimbali wamekuwa wakielezea hivi na kila mmoja amekuwa akifunguka la kwake katika mada hii ambayo inaendelea huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So Zuchu baada ya kujifungua tulioambiwa kwamba yuko nyumbani kwao kwa mama yake Mama Khadija Kopa. Hapo ndipo ambapo dauti zikaanza pamoja na watu walianza kutia shaka inakuwaje Zuchu ajifungue huko wakati Diamond Platnumz ana familia yake. Na hata hivyo pia kwa mastaa huwa wana namna nzuri ya kukea kwa sababu fedha ipo, hakukuwa na haja ya kwenda huko. Na sio tu wakati amejifungua, hata kipindi cha ujauzito mara kwa mara Zuchu alikuwa akienda kwao kwa mama yake kukaa siku kadhaa, then akawa anarudi nyumbani kwake, kitu ambacho watu hawakuwahi hata kuona picha ya pamoja ya Zuchu na Mama Dangote, lakini pia hawajawahi kuona hata mara moja Zuchu akiwa nyumbani kwa Mama Dangote kwa pamoja. Hiki kitu pia kimetia mashaka na bado watu wanaendelea kuamini kwamba pengine ni kweli bwana Mama Dangote na Zuchu haziwivi kabisa. So hivi ndivyo ambavyo story nyingi za town huwa zinaanza kutrend, then baadaye tunaona mambo mengine yanaibuka. Vitu ni vingi sana, mambo ni mengi sana. Wewe kama shabiki ambaye bado hujajiunga nasi hapa, nikukumbushe tu jiunge nasi ili usipitwe na habari pamoja na miendelezo ya trending news kama hizi kila siku. Kitu cha kufanya wewe ni kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kwa wino mwekundu hapo chini, lakini pia usiache kubofya alama mbili za kengele, yani ku turn on notification. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umejiunga nasi na familia yetu kubwa na hautapitwa na habari trending pamoja na udaku wote ambao tutakuwa tukusogezea hapa kila siku. Mimi niseme tu have a good time, umetisha ile kinoma noma, till the next day.